Kuwa wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV.
Tena kwenye raba nyingi ananunulia yeye. Kwa hiyo ukiona sana sana nimepigilia raba, ujue katika nguo fulani ananiambia hebu piga raba hiyo, yani hivyo.
Okay.
Kama leo nilikuwa nataka hivyo nimevaa hii na hivyo, yani unajua kwenye swala la raba huwa analishauri sana.
Okay.
Yeah.
Okay, wewe ni mama na of course na ni mtu maarufu pia. Issue kama hizo za kutoka usiku labda kwa sababu lazima uwe invited na vitu kama hivyo na uwezi kuwaangusha watu ambao wanakuinvite. Huwa haikukati labda kumwacha mtoto wako nyumbani kwa ajili ya kuwa discourage au kuwa disappoint hao ambao wamekualika kwenye shughuli yao?
Inanikata kwa sababu unajua mapenzi ya mtoto ni makubwa zaidi kuliko kitu chochote. Lakini mimi ni binadamu na ninaishi, na utajiri wa mtu ni watu. Kwa hiyo nisipojitoa, nikiwa na jambo langu nani atakuja? Kwa hiyo lazima nijitoe. Kwa hiyo kwa mtoto ambaye ameshaanza kula 3 hours, 2 hours ni kawaida kumwacha, ili mradi uangalie unamwachia nani.
Okay. Okay.
Mtoto yuko kwenye mikono salama, then fine. Unajua raha ya mtoto uhakikisha anapata chakula kwa wakati, maji kwa wakati, juice kwa wakati na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kukata, mama yoyote hataki kumwacha mtoto wake akiwa mdogo.
Okay.
Hataki kabisa. Ndio maana hujawahi mimi kuniona club, hujawahi kuniona huko madisco kwenye manini mpaka asubuhi. Utaniona sehemu 2 hours, 3 hours nimeondoka. Hata ofisini sasa hivi nakaa 2 hours naenda kwa ajili tu ya promo, kufanya mahesabu na kurudi nyumbani. Bado sijaweza kukaa 10 hours siku nzima nje ya mbali na mtoto wangu.
Okay. Hii na umri alionao sasa hivi anaingiza mpunga kwa wazazi.
Yeah.
Mpunga wake anaingiza ni mwingi.
Yeah, kwa kweli pia na nyota, nikwambie tu, kwa sababu amebadilisha pia maisha yetu kwa namna moja au nyingine. Ana nyota kwetu yani. Kwa hiyo tunashukuru Mungu kwa hilo. Amekuja na baraka zake za kutosha. Yapo mengi yanayokuja, nafikiri kupitia yeye kwa baraka yake. Yeah.
Okay, sawa. Umekuwa ni mama bora mpaka hivi sasa kwa watu wanaozidi kuona, na umekuwa mama mkali kwa mwanao, hauruhusu mtu yoyote pengine ambaye anaweza kumcrush mtoto kwa namna yote vile. Hebu tuambie, uta play part kama mama wa Kiafrika kama jinsi ambavyo pengine wewe ulilelewa back in the days, lakini nowadays tunafahamu kwamba kuna mitandao ya kijamii, kuna watoto wanaingia endorsement na makampuni mbalimbali. Wewe ungependa kuwa mama yupi wa kisasa ama ule mama ambaye ulikulia zamani wewe?
Sitaki kuongea sana kwa sababu ukiongea sana pia sidhani kama ni nani. Ngoja basi. Yeah. So, mi nafikiri kwenye malezi wazazi hamtakiwi kuongea sana wala kujigamba sana kwenye kamera. Kwenye malezi ni kumuomba Mungu, kumshirikisha Mungu, lakini pia kumlea mtoto ulivyolelewa wewe. Mi sometimes nashangaa, nakuta mama au baba anamlea mtoto ambapo hajalelewa yeye. Mimi kiukweli malezi ya kwetu nimelewa mimi, nimelelewa kuogopa wazazi wangu na kuwaheshimu. Kwa hiyo nitataka same same mtoto wangu aniheshimu, lakini awe rafiki. Kitu ambacho nitakachokiongeza sio yeye kuniogopa, awe rafiki kwangu, lakini nisikufiche, nitapambana niwezavyo mimi nimlee kama tulivyolelewa sisi, kwa sababu nashukuru Mungu mwenzangu nimekutana naye kwenye maadili mazuri, na mimi pia nimetoka kwenye maadili mazuri, wazazi wamenilea vizuri, ndio maana yani mpaka leo hujawahi kuona sijui skendo ya mzazi wangu ya nini. Kwa hiyo natamani vile nilivyokuwa naishi na wazazi wangu na mtoto wangu aishi hivyo hivyo. Hizi kumlea kidigitali kwa kweli for me hapana.
Okay, sawa. Comments nyingi juu ya P Handsome Boy, wengine kwamba ana sura fulani hivi ya kule nyumbani. Hizi comments kwako unazipeleka kwa kiasi gani?
Sijawahi kusoma comments sana za mtoto wangu kwa sababu nipo kisheria sana kwa mtoto wangu, lakini pia mbali na sheria mnanikata kwa sababu nyie hamko huru na mimi nitakuwaje huru yani?
Hebu shika mic ukiongea naye. Endelea. Sawa, poa, sawa.
Mnanikata.
Sawa.
Okay.
Okay.
So mimi comment za mtoto wangu sisomi wala sifuatilii kwa sababu tayari nimeshaapia, yani nimeshaapa kumweka mtu ndani. Lakini pia unajua sometimes mtu unayemweka mtu anayekuweka ndani Tayari ni adui yako. Kwa hiyo sitaki sana kutengeneza maadui, ila nimesema yule atakayekuja kabisa najua kabisa kwamba huyu amedhamiria vita, mimi nitadili naye tu kisheria. Ila muda wa kusoma comment kwa ajili ya mwanangu hapa, labda nikutane nayo kwa bahati mbaya.
Okay, turudi kwenye swala zima la mahusiano. Imeonekana unamwamini sana kaka yetu Lichi, na hii umekuwa ukiiweka wazi kabisa kwamba unamwamini na umesema kwamba mtu yote ambaye ataingilia mahusiano yenu utadili naye, lakini watu wamekuwa wakisema kwamba usimwamini mwanaume kwa 100%. Ni kitu gani ambacho kinakufanya wewe umwamini kaka yetu Lichi kwamba hawezi kukuchiti?
Uaminifu ni tiba, na mimi ndo tiba ambayo nimejiwekea. Alafu sitaki kujipa maradhi ambayo ya kujitakia. Kwa hiyo mimi nataka niwaambie tu kwamba uaminifu ni tiba, na mimi ndo kitu ambacho ndo tiba kujiwekea mimi. Kwa hiyo kama wao wanasema nisimwamini sana, ni wao sasa, ila mimi ni mimi na mimi ndo yani nafsi yangu. Kwa hiyo kila mtu tu na nafsi yake. Mimi nimejitolea kumwamini, kwa hiyo hiyo haikwepeki. Hata akija kuzingua, ameshazingua, lakini mimi tayari nimeshamwamini. Yeah.
Na lifestyle ya mahusiano yenu nyie iko vipi? Ni ya kuchunguzana sana kwenye simu ama unamwachia nafasi kaka yetu Lichi, simu hakuna kumshikia ama uwivu ni mwingi sana?
Of course mimi nina wivu. Mtu anayependa yote lazima awe na wivu. Mwanamke asiyochiti ana wivu sana. Mwanamke asihangaika na kingine ana wivu sana. Kwa hiyo mimi 100% na zaidi nina wivu mno. Ila lazima umuamini mwenzio. Kama unampenda, anakuheshimu, lazima umuamini. Ikitokea sijui stories za imesemwa hichi, imesemwa kile, labda ndo nitaweza kutaka kujaribu kuingia kwenye simu ya mwenzangu, kwa sababu yeye binadamu of course kama ulivyosema, na mimi ni binadamu pia nina nyama. Kwa hiyo kutaka kuingia ni labda maneno yanavyoanza kutokea na vitu kama hivyo, lakini sio kila siku, kwa sababu tayari mtu ananionyesha uaminifu too much. Sio, unanielewa? Yeah, ananionyesha uaminifu sana. Kwa hiyo sipati sana huo muda yani wa kuchunguza, kwa sababu tayari sioni vikwazo. Ila nikiona vikwazo of course kila siku nitakuwa namchunguza na namfuatilia endapo nitaona, lakini bado sijaona.
Okay, naamini utakuwa na marafiki wale mashosti ambao unapiga nao story, kuna zile story kwamba Rich yuko huku, vitu kama hivyo. Haya mambo tayari yameshaanza kutokea kwamba watu wanakupelekea maneno kwamba tumemwona shemeji sehemu fulani, tumemwona kidimbwi, tumemwona sehemu fulani. Maneno kama haya yanafika kwako, wewe unachukulieje?
Kwanza mimi sio mtu wa marafiki, lakini pia mbali na mtu wa marafiki, mimi sio mtu wa kusikiliza la mtu wangu, especially baba mtoto wangu. Yaani nitakuwa nakusikiliza, utakuwa unanisaidia nini? Yaani kuna kitu gani, kuna hoja gani ambayo unaweza ukaileta mpaka mimi nikae nikusikilize kwamba umeleta masuala ya baba mtoto wangu? Haiwezekani. Cha kwanza, sina rafiki wa kuweza kukaa kudiscuss mapenzi yangu.
Mkemia TV, hatunaga kazi mbovu.